Evening, wadau of Jummy TV. Hapa tuko na Njao, ako na clinical signs ambazo zinaonyesha dalili ya sweating sickness, ugonjwa ambao unaitwa sweating sickness based on clinical signs ambayo tumeona. Tutaonyesha tu hiyo Njao saizi vile ametoka kidogo, tunaenda ndio wale mulika, ndio wale wanamtafuta, wanamleta na yule jamaa. So hiyo ugonjwa inasababishwa na kupe ambaye ni jike, kupe jike ama female tick, inaitwa Hyalomma truncatum in scientific name. Sweating sickness iko ni hatari sana kwa especially the young ones, calves wa ng'ombe. Mortality rate inaweza kuwa high kama hajatreatiwa vizuri ama hajatreatiwa mapema. Okay, treatment iko, huwa anapona, but in severe cases utapoteza Njao. Signs ni kama inakuwa na reddening of the skin ama mucous membrane inakuwa reddish kabisa, unaona ni kama hata inataka kupilipili. Alafu unapata the skin inakaa kama ile imenyeshewa ama mwenye amemwagiwa maji, inakaa na hiyo color hiyo, na pia ni unyevu nyevu. Alafu ingine ni loss of appetite, hakuli vizuri, na ni ile kulalalala, anaogopa jua, kutoa ile mucus. So tumesema the disease is treatable if you deal with it earlier na huwezi mpoteza. Hizi cases sana sana zina affect Njao wale wakubwa kurudi chini, na ndio wale tunaona wanakuja, acha wakuje tuwadunge juu walikuwa wametoroka. Wewe huyo nani tu? Hiyo ni mingi sana. Aende aje?
Unaenda nyumbani.
Sambamba wewe. Okay, tushamaliza na mambo imenyoroka tu ama namna gani? Mambo imenyoroka. Peace, peace.